Tumshukuru Mungu sana kwa upendeleo wake kutupatia siku nyingine ya leo. Somo la leo linasema mafumbo ya ufufuo. Hebu tuombe. Asante Mungu wetu kwa siku nyingine njema. Ni wakati tunakwenda kufungua neno lako. Tusaidie kuelewa na likaweze kuleta matokeo mazuri katika maisha yetu. Asante kwa kuwa pamoja nasi, katika jina la Yesu tunaomba. Amina. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu, nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu 19 aya 25 hadi 27. Utambulisho wetu utakuwa ni ule ule katika ufufuo, ingawa si chembe zile zile za maada za mwili tulioingia nao kaburini. Kazi za ajabu za Mungu ni fumbo kwa mwanadamu. Roho, yani tabia ya mwanadamu, itakuwa imerudishwa kwa Mungu ili itunzwe huko. Wakati wa ufufuo, kila mtu atakuwa na tabia yake ile ile. Kwa wakati wake mwenyewe, Mungu atawafufua waliokufa, akiwapatia pumzi ya uhai na kuiamuru mifupa mikavu kuishi tena. Kwa umbile lile lile watu watafufuliwa, lakini miili yao haitaugua wala kupata dosari za aina yoyote tena. Miili hiyo itaishi tena ikiwa na sura na utu ule ule, kiasi kwamba marafiki watatambuana. Hakuna sheria ya Mungu kwenye maumbile ya asili inayoonyesha kuwa Mungu atawapatia chembechembe za aina ile ile za maada zilizokuwa zikiunda mwili wake kabla ya mauti. Mungu atawapatia wenye haki mwili unaopendeza. Paulo anafananisha somo hili na punje ya nafaka iliyokuwa imepandwa shambani. Mbegu hiyo iliyopandwa huoza, lakini hutokea punje mpya. Mada ya asili iliyomo ndani ya punje inayooza haichipuki kama ilivyokuwa hapo kabla, lakini Mungu huipatia mwili mwingine kama atakavyo mwenyewe. Mada nzuri zaidi itaifanyiza mwili wa mwanadamu kwa sababu ni uumbaji mpya na kuzaliwa upya. Unapandwa kama mwili wa asili na kufufuliwa kama mwili wa kiroho. Muumini anaweza kufa kama Kristo alivyokufa, lakini uzima wa Mwokozi u ndani yake. Uzima wake umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yesu anasema, nimekuja ili wawe na uzima na wawe na uzima tele. Mungu anaendesha mchakato mkubwa ambapo waumini wanafanywa wamoja na yeye katika maisha haya ili waweze kuwa wamoja na yeye milele zote. Katika siku ya mwisho atawafufua kama sehemu yake mwenyewe. Kristo alifanyika mmoja nasi ili tuweze kuwa umoja naye katika uungu. Tuombe. Haleluya! Mtakatifu Mungu wetu, umetufunulia kuhusiana na swala la ufufuo. Tufanye kuwa wamoja pamoja na wewe ili kwamba japokuwa tutakufa katika dunia hii, tuwe nalo tumaini kubwa la ufufuo hapo baadaye, na hasa ule ufufuo wa kwanza ambao watakatifu wako watafufuliwa na kukulaki hewani kwa ajili ya kwenda kurithi makao ya amani. Asante kwa kuwa umetukubali na utazidi kutubadilisha siku kwa siku. Tulinde leo katika kazi zetu za kila siku, tubariki, tutangulie, kwani tunaomba haya na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuungana pamoja na mimi katika somo la asubuhi ya leo. Ulikuwa na mimi Dr. Nature. Kama ni mgeni katika chaneli yetu, hakikisha kwamba unabonyeza kitufe cha kusubscribe ili usiweze kukosa masomo mengine kila asubuhi yanayokujia kupitia chaneli yetu ya TUCASA KCMC. Na kutakia Jumapili njema na Mungu akutangulie na kukupatia baraka nyingi siku ya leo. Hadi hapo kesho, Mungu akubariki sana.